Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadur Rasulullah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Ayuha al-hadiruna al-kiram, ayuha al-mustami'una al-kiram, qabla an aqula shay'an la budda an usallima lakum wa ana aqul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa mnaofuatilia katika chaneli yetu hii na mitandao mbalimbali ya kijamii, leo niko mbele yenu kwa ajili ya kuwapasha habari ya jambo kubwa adhimu, jambo ambalo si la kukosa. Kama kuna majambo ambayo tumewahi kuyazungumza na kutamani tushiriki kwa pamoja, basi jambo hili lililoko mbele yetu tunalitamani zaidi watu kushiriki na kuungana kwa pamoja kwa manufaa na faida ya afya zetu, lakini na maisha yetu kwa ujumla. Wafqul Musabbah ni nini? Wafqul Musabbah. Wafqul Musabbah kwa sisi Waswahili tutasema jamvi la Nabii Suleiman. Hakuna mtu asiyejua maana ya jamvi. Jamvi ni kitu kinachotumika, tunakalia, lakini matumizi mengine. Jamvi ni kitu ambacho kinatumika kama sometimes kama red carpet. Sisi tumekuandalia jamvi la kukuinua wewe kwenye maisha yako, tumekuandalia jamvi la kukupanua katika biashara zako, tumekuandalia jamvi la kukujalia kizazi kingi kwenye maisha yako, tumekuandalia jamvi la kutengeza mambo yako katika maisha yako. Sikiza nikwambie, kila kitu katika maisha huwa kinaanza na kupangwa. Zamani wazee wetu walikuwa wanapotaka kukaa vikao vyao hawatumii masofa, hutumia majamvi. Sasa bahati mbaya majamvi yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna jamvi linakaliwa na watu kwa ajili ya kupiga soga, kuroga wenzao na kuwajadili watu mabaya, na kuna majamvi yanakaliwa kwa ajili ya kutengeneza mambo. Sasa kuna utofauti mkubwa kati ya majamvi hayo na jamvi la Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam. Mtu anaweza akaniuliza, hawa mashekhe sasa jamvi la Suleiman analipata wapi? Tunalo bwana, tunalo. Tunalo, nisikilize kwa umakini sana, tukuambie ni jamvi gani hili na linakwenda kufanya kazi gani. Kama umewahi kukalia majamvi mbalimbali katika hii dunia, kama umewahi kupita kwenye majamvi mbalimbali katika hii dunia, sasa liko jamvi litakalo kushangaza, nalo ni jamvi la Nabii Allah Suleimani. Ndio maana tukaliita alwafkul musabbaha. Wafkul musabbaha ni yale majina saba ya Mwenyezi Mungu yanayopatikana katika pete ya Nabii Suleiman, ambayo pete ile imeitwa Khatamu Suleiman. Khatamu Suleiman ni pete ambayo Nabii Allah Suleiman alikuwa akiitumia anapotaka kuwatweza nguvu mashaitani, kuwatweza nguvu wafalme waliokuwa jeuri, kuwatweza nguvu watu ambao walikuwa wakidhulumu katika maisha ya wanadamu wengine. Taban, ukirudi katika history tunaona katika Qur'ani mara kadhaa Nabii Allah Suleimani alitumia wafkul musabbah, aliutumia wafku huu almusabbah ambao una majina saba, aliutumia kumvuta Malkia Balqisi kutoka alikotoka. Lakini pia yuko mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa kwa jina maarufu, alikuwa ni mfanyakazi na ni kijana wa karibu, alikuwa akiitwa Asifu bin Barkhia bin Barkhia. Alikuwa ni kijana wa karibu wa Nabii Allah Suleimani. Huyu bwana aliipata elimu kutoka kwa Nabii Allah Suleiman namna ya kutumia wafkul musabbaha, kutumia yale majina saba ya Mwenyezi Mungu ambayo sisi twaita jamvi la Nabii Allah Suleiman. Alivyojifunza ile ilmu akafanikiwa kukivuta kiti cha Malkia Balqis Kutoka katika nchi ya mbali kufika katika nchi aliyoko Nabii Allah Suleimani. Kabla Suleimani hajafumba jicho na kufumbua, kiti kikafika pale. Si nia yangu kuzungumzia hicho kisa, nia yangu ni kukuonyesha umuhimu wa jamvi la Nabii Allah Suleimani au Wafkul Musabaha, namna gani haya majina saba yanatumika kukuinua, yanatumika kukutengeza, yanatumika kukutengezea mambo yako na heshima yako. Kama umefeli kwenye mambo yako, kama umefeli kwenye shughuli yako, siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 tutatandika jamvi la Nabii Allah Suleimani. Tukitandika jamvi hili, tunataka wewe ambaye umepita kwenye madhila mengi mwaka uliopita wa 2023, ambao sasa nadhani tupo kwenye mwezi wa 9 au wa 10, tunakwenda kumaliza huu mwezi, tunakwenda kumaliza huu mwaka. Kabla tujamalizana na huu mwaka, kwanza tutamwambia Mungu yaliyotoka mwaka 2023 mabaya yote yaishie huko, mazuri tunahama nayo, tunakwenda nayo kwenye 2024 sambamba na Wafkul Musabaha na jamvi la Nabii Allah Suleimani. Sehemu ya kwanza, Suleimani aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kutumia Wafkul Musabaha, na mmoja ni Asifu bin Barkhia, alilitumia vizuri kwa ajili ya kuleta kiti kutoka kwa Malkia Balqis. Ndio maana Qur'ani wakati inaelezea habari za Nabii Allah Suleimani, utaisikia katika hii aya Mwenyezi Mungu alivyosema, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Hapa kuna maneno kidogo yanatakiwa fafanuliwe. Subhanal malikil quddus fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anatisha bwana. Waman ahsanu minallahi qila. Hivi nani anazungumza vizuri kuliko Allah? Hakuna. Angalia Allah aliposema, hebu icheki aya. Allah anasema hivi, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Allah, watu wa Nabii Suleimani zama hizo walifuata mambo yaliyofundishwa na mashetani katika zama za Nabii Allah Suleimani. Kisha Allah akasemaje? Wama kafara Suleimanu, Suleimani hakukufuru. Unajua kwa nini Mungu akasema wama kafara Suleimani? Kwa sababu Suleimani alikuwa na ilmu, ukizipima unaona kama ukafiri, ukitazama unaona kama Suleimani anakosea, lakini hakosei. Leo kuna watu katika hii dunia wana ilmu, wakikufanyia mambo wanasema shirki. Hiyo shirki wapi bwana? Ujui wa makafara Suleiman. Mungu anasema alichokifanya Suleimani hakukufuru. Kwa nini? Suleimani alikuwa anatumia pete. Leo mimi nikikwambia natumia pete kufanya mambo yangu utasema ni shirki. Suleimani alitumia na Mungu akamkanushia akasema wa makafara Suleiman, hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru. Mashetani ndo alikufuru. Kwa nini mashetani alikufuru? Naam, pete ya Nabii Allah Suleimani kuna wakati ilipotea. Nikupe kisa kidogo unielewe. Pete ya Nabii Allah Suleimani kuna wakati ilipotea. Shetani mmoja ambaye kama jina lake akijulikana Jalush au shetani yoyote yule, aliokota ile pete. Alijua kwamba pete ile Suleimani ndo anaitumia kuangamiza vitu na kuwatweza nguvu wao. Shetani aliongea maneno mawili. La kwanza alisema, wewe pete, nifanye niwe Suleimani. Muda ule ule yule jini akabadilika akawa na sura Nabii Allah Suleimani. Kisha akasema, pete, muamuru Suleimani atoke hapa ende mbali. Dakika zile zile Nabii Suleimani akapotea katika ule mji. Sasa mashetani, kwa sababu pete walikuwa wanaimiliki wao, wakaanza, kwa sababu yule shetani alivaa sura Nabii Allah Suleimani, akaanza kuwaambia watu kwamba yeye ndiye Suleimani, akawa anawafundisha mambo ya hatari ya kugombanisha watu, ya kufitinisha ndoa, ya kufanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa watu kwa sababu walikuwa wanaamini yule ni Suleimani aliyefanya vile, wakawa wanamkubalia na wanajifunza hiyo ilmu. Sasa baadaye huyu Asifu bin Barkhia akagundua kwamba Suleimani hawezi kutuamrisha mambo ya kijinga kama haya. Akamvizia ule jini. Kuna wakati alivua ile pete, kwa sababu alikuwa akivaa muda wote, ilikuwa inamtaiti na muunguza. Kwa wakati mmoja analazimika kuivua na iweka pembeni. Sasa huyu bwana Asif bin Barkhia alikuja akaichukua ile pete. Alipoichukua akasema, pete nataka unionyeshe, umlete hapa Suleimani wa kweli, na kama ni huyu Ututhibitishie. Basi Suleimani dakika ile ile alirudi pale na watu wote wakamwona Suleimani ndo huyu. Nabii Suleimani akachukua pete yake akaivaa. Suleimani akawa na kazi ya kuwasafisha watu ilmu walizopewa na majini. Watu wakasema Suleimani mshirikina tu kama washirikina wengine. Allah akasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, yule aliyowafundisha yale ni shetani wala sio Suleimani. Shetani alifundisha nini? Yuallimuna nasa sihra. Allah, kumbe kuna baadhi ya ilmu zikisomwa zinafanana na uchawi lakini si uchawi, zinafanana na ushirikina lakini si ushirikina. Kilichowashinda wana wa Israeli kwa wakati ule walikuwa wakitawaliwa na Nabii Suleimani, walishindwa kupambanua ilmu ya dini ya kweli ni ipi na ilmu ya kichawi ni ipi, kwa sababu haya mambo yalikuwa yanafanana katika utaratibu wake. Mimi nataka niwape kitu leo. Ikitokezea mimi Abalqasim nimechukua ungo nimeweka pale pembeni, nikasema nataka kwenda Omani, nikakaa kwenye ungo nikasoma dua zangu, nikapaa nikaenda Omani, nikarudi. Niambia mchawi, no, nimerahisisha tu usafiri. Uchawi sasa nimetumia nini? Ndicho alichokifanya Asif bin Barkhia. Barkhia akakiita kitu, katumia nini? Alitumia maneno haya majina sabaya, wafku almusabbah. Haya ndio yalitumika kuleta kiti. Kwa na mimi kama nitaweza kuyatumia majina haya nikapaa nikaenda Omani, ruksa. Nikiweza kutumia majina haya nikapaa nikaenda Marekani, ruksa. Usiniambie kwamba nimefanya uchawi. Ikhwatal iman, tumekuletea jamvi la Nabii Suleiman. Jamvi hili ni jamvi gani? Siku moja nakumbuka kisa kilitokea mahala. Kuna mchawi mmoja alikuwa amekabidhiwa mkeka wa kichawi, jamvi la kichawi. Jamvi lile huyu mchawi alikuwa ndo linampa cheo uchawini. Ilikuwa analificha chini ya uvungu wake wa kitanda. Wanapokuja wageni nyumbani kwake, kwa mfano wamekuja matajiri kumtembelea, analichukua lile jamvi anawatandikia, anaambia karibuni. Ukikaa pale nyota yako, mambo yako, nguvu yako, baraka zako unaziacha pale. Halafu yeye anachukua lile jamvi, anakwenda nalo uchawini, analitandika, anafanya ya kuyafanya, anajikuta anafanikiwa kwenye mambo, halafu nyinyi wengine maisha yenu hayaendi. Wakija wanawake wajawazito mathalan, wakikaa tu katika lile jamvi, akinyanyuka pale, basi ule ujauzito utatoka baada ya muda mchache. Au akija mtu ambaye hapati kabisa ujauzito, akikaa kwenye jamvi lile hawezi kufanikiwa chochote. Huyu bibi alitesa sana katika maeneo ya Simiyu Simiyu huko ndani, alitesa sana, aliwafanya watu wengi kuwa mafukara. Sisi tulikwenda kwa ajili ya kufanya dua mahala pale. Tulipofika tukaambiwa kwamba hapa mtaani kuna mtu tunamshuku, lakini watu walikuwa hawajui anatumia kitu gani. Siku tumekwenda kutembea nyumbani kwake, bibi akatuletea ili jamvi. Ndio tukasema la, kwa nini na sisi tusitumie jamvi la Nabii Suleiman? Huyu bibi akatuletea ili jamvi, tulikaribishwa nyumbani kwake, akatuambia tukae. Hatua ya kwanza tulikwenda watu sita. Mwenzetu wa kwanza alipokanyaga tu lile jamvi, akajihisi kama amepata tatizo kama kizunguzungu hivi kidogo. Alafu akasema jamani, mbona nimejisikia vibaya? Tukagundua kwamba lile jamvi lina jambo. Tukamwambia bibi, sisi hatutokaa kwenye jamvi hilo, badala yake sisi tuna vimkeka vyetu tumekuja navyo, vipo kwenye gari, tutakalia. Bibi akasema hakuna shida, akajifanya ni mwema. Tukachukua mkeka wetu, kumbe na sisi tulikuwa tumeshatengeneza kijijamvi fulani cha Nabii Suleimani. Vijamvi hivi mtu anaweza akitaka kutengenezewa nyumbani kwake tunaweza tukamtengenezea, lakini siku hiyo tunatengeneza kwa ajili ya watu wote public wasiokuwa na uwezo. Maana ukituambia tutengeneze jamvi la Suleimani, shughuli yake ni nzito, huwezi kulitengeneza kirahisi, lakini tutalitengeneza kwa pamoja kwa kushirikiana. Tutalikanyaga hilo jamvi na kila mmoja atasimama katika jamvi hilo, na mwenye matatizo, dalili ya kwanza atakayoiona, kama ndani ya mwili wako kuna tatizo, dalili ya kwanza utajikuta kama labda mwili una sheki, una vibrate hivi. Ukikanyaga tu hilo jamvi ambalo tumeliandaa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 hapa hapa katika kituo chetu cha dua Abalqasim Dua Center, maeneo ya Kizuani. Mashehe mbalimbali watakuwepo siku hiyo na watafanya dua nzito kama madua ya kina Jajaluti. Tumejaribu kumwalika kama vile Shekhe Swale Khalifa Makarama, tumejaribu kumwalika na inshallah ametuambia kwamba atakuwepo, lakini amiri wa umoja wa hadhiri atakuwepo, lakini pia Sheikh Abdul Qadir mmemzoea katika kituo chetu atakuwepo na atafanya mambo makubwa. Lakini mimi mwenyewe pia sambamba na hii timu ambayo tumeialika, tutashirikiana kufanya dua zinazofungamana na hiyo Wafku el Musabbah, siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023. Sasa ukikanyaga jamvi hilo, kwanza kabisa utajikuta una vibrate kidogo kama una tatizo, lakini pili unaweza ukajikuta tumbo linakukata kama una matatizo, lakini tatu unaweza ukajikuta unapata kizunguzungu, nne unaweza ukajikuta unapata kichefuchefu na unaweza ukatapika haswa, lakini pia unaweza ukajikuta umebanwa na tumbo kama unataka kuhara au haja ndogo ikakubana ghafla. Yani kuna mazingira fulani utakutana nayo, basi ujue tayari wewe una matatizo, lakini jamvi limeweza kufanya jambo. Jamvi hili likoje? Mimi sitaki kukwambia likoje, njoo ulione mwenyewe. Kuna watu wanajiuliza likoje likoje ile jamvi? Ni jamvi lenye hatari kubwa, ndani yake itasindikizwa na khatamu Suleimani, lakini wafkul musabaha, yale majina saba ya Mwenyezi Mungu. Moja katika majina yao sitowatajia yote. Kuna watu bwana ni mafundi wa kwenda kujaribu jaribu mambo, ukitengeneza ovyo mzee utakufa. Nakwambia ukweli, utaondoka na maji, kwa sababu hivi vitu ni vitu vizito. Angalia majina walivyotumia, ni majina katika asmaullahi al-a'zamu, katika majina mazito ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walillahi al-asmaul husna fad'u biha. Ya salam, Mungu ana majina mazuri, chagueni katika majina, fad'u biha. Wewe so yote, kuna majina fulani chagua katika hayo majina umuombe, kwa sababu kila jina anakwenda na kazi yake. Ndio sisi tukaona majina saba haya. Jina la kwanza Aljabbaru. Aljabbaru, unajua Jabbaru? Ya Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbaru. Hilo jina tu peke yake ukiliita Aljabbaru mara idadi kadhaa ya Aljabbaru, Mwenyezi Mungu anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'a. Jina pekee lenye uwezo wa kupasua majabali ni ile Aljabbaru. Lakini jina lingine Alfardu, jina ambalo alilitumia Nabii Allahi Zakaria wakati anamuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Jina lingine Alkhabiri. Alkhabiri ndio jina ambalo alikuwa akilitumia sana Nabii Allahi Suleimani. Jina lingine Adhahiru, Adhahiru jina la kudhihirisha kila kitu kidhihirike siku hiyo. Lakini Ashakuru, tunakushukuru Mungu kwa neema ya kutupa kumaliza mwaka 2023 kuja katika mwaka 2024. Athabitu, Mungu atuthibitishie katika mwaka tunaokuja nao. Azakiu, Mungu atutakase na maovu, Mungu atutakase na watu wabaya, atufanye kuwa salama. Kwa hiyo natumia fursa hii kualika ndugu zangu tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023, dua ya kufunga na kufungua mwaka, na dua hii inaitwa Wafkul Musabaha, yani jamvi la Nabii Allah Suleiman. Tutalitandika jamvi hilo katika muda maalum na muda mwafaka, na siku hiyo tutapata pia mafuta maalum yanaitwa Zaitut Tansikhi, mafuta ya kufuta, mafuta alafu yanafuta. So nakumbuka ile aya Mwenyezi Mungu anasema ma nasakha min ayati, tunapoifuta katika aya yoyote basi tunaleta kama ile au tunaleta bora zaidi ya ile. Kwa hivyo zaitu tansikh, mafuta yenye kufuta yale mambo ya mwaka 2023. Kama ulikuwa unatafuta mchumba hujapata, wachumba alikukimbia, kazi ulifukuzwa, ulitumbuliwa, si akafanyika mambo gani kwenye maisha yako, watoto wako wakafeli madarasani na skuli, mambo yako yakaharibika. Tunafuta yote yale kwa mafuta maalum, ambapo mafuta haya yatapatikana kwa shilingi 10,000. Andaa 10,000 yako. Lakini hii dua hii Wafkul Musabaha itafanyika kwa gharama ya shilingi 20,000. 20,000 yako ni ya nini? Tunatakiwa tununue ng'ombe. Katika mada inayokuja nitamzungumza ng'ombe na mafungamano ya dua hii. Nitazungumza ng'ombe na kazi zake, tuchinje, tumwage damu. Mwenyezi Mungu anasema waman yarghabu an millati Ibrahim, atakayejitenga na mila ya Ibrahimu huyo mtu hana lolote. Ibrahimu alikuwa na mila zake bwana, na hawa manabii walikuwa na mila zao bwana. Mila gani? Moja katika mila kubwa na Nabii Ibrahim ya kuchinja, na ndio maana Ibrahimu alipochinja Allah akasema wafadainahu bidhibhin adhim. Sasa sisi tunataka tumwage damu ya ng'ombe. Kwa nini ng'ombe? Na mpaka Mwenyezi Mungu ametengeneza sura maalum akaita Suratul Baqara. Kwa nini ng'ombe? Somo linalokuja nitazungumzia mafungamano ya ng'ombe na dua yetu Wafkul Musabbah. Kwa nitazungumzia Wafkul Musabbah na Bakara wanafungamana gani? Na siku hiyo pia Suratul Bakara itapigwa yote katika ukumbi wa dua atakaofanya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusafishe na matatizo yetu mbalimbali. Kwa hiyo utashiriki dua hii kwa namba zinazopita hapo chini. Utapiga simu namba hizo 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0658 20 50 11. Utapiga namba hizo ili tuweze kuwasiliana na wewe inshallah. Utaambiwa jiandikishe kuanzia sasa. Ulipopata tu klipu jiandikishe, usilikose. Ili jamvi ni jamvi kubwa, utalikanyaga mwenyewe kwa mguu wako. Ni jamvi gani linabaki kwenye fumbo, tutalifumbua siku hiyo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.